Tunapitia bado michezo mbalimbali, lakini hapa tunautazama mchezo wa Young Africans dhidi ya MC Alger, na kubwa zaidi sasa tunajikita katika kauli ile ya Sead Ramovic akilalamikia intensity ndani ya ligi yetu ndio chanzo kikubwa ambacho kimeifanya Young Africans kutoa ushindani ambao walidhani unakwenda kutoa, lakini ametoa mifano kwa ligi mbalimbali. Ameitaja ligi ya Algeria, ameitaja pia ligi ya Afrika ya Kusini, nimeona ameitaja pia ligi ya Tunisia. Alex, ulikuwa umeanza kuzungumza eh? Tujikite kwenye hii kauli. Mimi imenishtua kwa sababu, na nitaendelea kusisitiza, wamepita makocha wakubwa hapa kina Lwandamina, makocha wakubwa sana wenye experience kina Benchika ambao wana experience na ligi ya Afrika, hawakuwahi kutuambia hiki kitu, hawakuwahi. Yeye Sead Ramovic akiwa hana experience na ligi ya Afrika anatufumbua macho kutuambia hili.
Nilianza kusema kwamba Sead Ramovic alikosa sababu ya msingi ya kujitetea, ndio maana amesema ligi yetu haina ushindani ambao unamfanya yeye aweze kwenda kushindana kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini ligi hii hii ndio ligi ambayo Simba anaenda kugonga robo fainali 5 za klabu bingwa na zaidi ya hizo kwenye kombe la shirikisho. Ligi akiwa kwenye ligi hii hii ambayo yeye anasema haina ushindani mkubwa.
Na ndio ligi hii hii ilimpeleka Young Africans finali
Ligi hii hii ambayo haina ushindani kwenye kombe la
Ya shirikisho
kombe la shirikisho.
shirikisho barani Afrika. Ligi hii hii ndio ambayo Yanga ameenda robo fainali msimu uliopita kwenye klabu bingwa barani Afrika.
imetupareki
Ligi
Tena akiwa kwenye kundi ambalo yuko Al Ahly.
Al Ahly, yes. Kwa hiyo yeye ametem kwamba ni ligi dhaifu, ligi ambayo haina ushindani mkubwa. Lakini kimsingi hiyo sio sababu ambayo imepelekea yeye kwenda kushindwa kufanya vizuri kwenye hatua ya makundi. Yeye angetafuta tu sababu yake nyingine angeeleweka tofauti na hiyo.
Lakini Alexi, sawa,
Ila sijamaliza hoja yangu.
na haujatujibu. Ni dhaifu kweli kwa namna unavyoitazama wewe? Ni sawa umesema kwamba anatafuta kama sehemu ya kichaka cha kujifichia, lakini ni dhaifu kweli kwa hoja alizozizungumza?
Yes. Ligi yetu sisi sio ligi dhaifu kwa kiwango hicho ambacho watu wanaizungumzia.
Sio watu, yeye.
Yeye anazungumzia. Ligi yetu sisi ni ligi shindani. Ni ligi ambayo ina uwezo wa kutoa mpinzani ambaye anaweza kwenda na kucheza dhidi ya mpinzani yoyote na akafanya vizuri Afrika.
Afrika.
Biashara ikiwa imetoka chini kabisa huko, sawa, imeenda kushiriki mechi za kimataifa, imecheza mechi 3 zote ameshinda.
Tena msimu wake wa pili baada ya kupanda, sio kama mtaniweka sawa sawa.
Yes, yeah.
Msimu wa kwanza alipanda, msimu wake wa
Yes. Mechi 3 kashinda. Mechi ya mwisho ambayo alitakiwa kwenda akashinda, yani group stage, alishindwa kusafiri, ambao ni matatizo yake binafsi. Umeelewa vizuri? Na Mungu ametoka kwenye ligi hii hii akiwa sio top team, ameingia group stage ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tunakubaliana?
Yeah.
Tunazungumza misimu miwili iliyopita, mitatu iliyopita nyuma. Ni ligi ambayo inapeleka timu 4 kwenye mashindano ya CAF. Na tunataka kuona timu mbili ambazo zina uwezo wa kuingia group stage.
Geita Gold
Yaani kwamba kuingia group stage sio swala tena ambalo la kushangaza.
sio geni.
Au kwenda robo finali sio swala la kushangaza. Ni swala ambalo tumeshalizoea. Yaani sasa hivi timu zetu tunataka ilete ubingwa hapa, timu zije na ubingwa hapa ndo tunaweza tukashangaa. Lakini sio kufika finali ya shirikisho, sio kwenda robo finali, tumeshazoea hayo maisha. Kwa hiyo sasa yeye inawezekana ametazama tu mechi yake labda dhidi ya Namungo alivyoshinda ile kirahisi, akaja mechi dhidi ya Fountain alivyoshinda kirahisi, akatemu kwamba ligi ni nini?
Fountain
Ni dhaifu.
dhaifu,
Lakini akumbuke hii ndio ligi pia ambayo inatoa wapinzani wanne kwenye michuano ya CAF, na ndio ligi pia ambayo imekuwa na uhakika ndani ya miaka 6 hii kuingiza wapinzani watatu tofauti kwenye hatua za makundi.
na ndo ligi ambayo inatengeneza CV za makocha kuwa kubwa.
Yes, kwa hiyo yeye ametoa tu sababu.
Hilo kweli.
Ingawa ukija kuzilinganisha ligi, yaani mfano ukalinganisha ligi ya Tanzania na ligi ya South Africa kuna tofauti utakuwepo. Ligi ya Tanzania na ligi ya Morocco kuna tofauti utakuwepo, na ligi zote ziko hivyo. Yaani hakuna ligi ambayo zinakupa intensity ambayo inafanana.
Lakini tukija kwenye kushindana Kelin, hizi timu tunaziona na zina struggle, hasa wakija nyumbani pia hapa wana struggle. Mimi nitakupa tu mfano mzuri Kelin. Hawa hawa Yanga msimu uliopita walicheza na Mamelodi Sundowns hatua ya robo finali.
Yeah.
Mamelodi ambaye alitoka kuwa bingwa wa AFL, eh? Sijui mna kumbukumbu sawa sawa.
Yes.
Sahihi.
Nakumbuka.
Akiwa bingwa akimfunga Al Ahly.
Yeah.
Nakumbuka vizuri eh?
Nakumbuka.
Lakini alikwenda akapata tabu sana mbele ya Young Africans. Na kipimo kizuri, Yanga pia alicheza na Al Ahly msimu uliopita ule ule, akicheza na Al Ahly hapa.
Ndio.
Katika uwanja wa Benjamin Mkapa ngoma ilikwenda sare, akaenda kupoteza kule.
Katoka sare.
Lakini kwa misingi hiyo tu na kile ambacho Alex amekizungumza, kupeleka timu nne CAF sio jambo dogo.
Ya, sio jambo dogo, yani kuna mahali tu, yani mimi naweza nikarudi kwenye kauli ya Alex. Kocha Sead Ramovic alishindwa kutoa sababu ambayo ingempa yeye wafadhali wa watu kumwelewa. Sababu ambayo mimi ningetegemea kuisikia kwa kocha ni muda ambao ameweza kukaa na kikosi na ugeni wa mashindano kwa upande wake.
Na majeraha ya baadhi ya wachezaji muhimu.
Hiyo ndo ilikuwa exact, na majeraha. Hiyo ndo sababu ya msingi ambayo hata mtoto wa darasa la pili angeisikia angemwelewa. Lakini sababu ya kusema kwamba intensity ya ligi yetu haimfanyi yeye kupata ushindani mzuri kwenye mashindano makubwa. Hii ligi ndo ligi iliyotoa makocha ambao wanawaniwa huko kwenye timu zingine. Tunamwona jinsi ambavyo kocha Nabi alikuja hapa, hakuwa na CV kubwa ya kutisha watu, lakini baada ya kupeleka ushindani kwa timu zingine, kutembeza tano, kuifanya Yanga kuwa na ubora,
Tena kumbuka wakati anakuja Nabi, moja kati ya kebehi ambazo zilikuwa zinatoka kwa mtani ilikuwa ni kocha aliyeshindwa El Merreikh.
ameachwa ya El Merreikh kaja huku nyie atawapa nini? Lakini unaona jinsi ambavyo alienda kutengeneza bondi ikawa ni nzito kwa Young Africa, akaipaisha CV yake. Vile vile amekuja Gamondi kaipaisha CV yake. Ya, pale Simba amepita makocha Uchebe, kapita Uchebe katengeneza CV.
Pablo Franco Martin, Uchebe amepita,
Kwa hiyo
Sven.
Sven van der Block.
ya hii ligi ndio imetambulisha wachezaji ambao wanatoka huko kwao hawana majina, wanakuja kwenye ligi ya Tanzania wanatengeneza majina. Fiston Kalala Mayele alikuja Tanzania hakuwa na jina kubwa, hadi kuna baadhi ya watu wa Kongo wanasema ye Fiston mnamwabudu, sisi tunamwona player wa kawaida. Lakini leo hii Fiston maisha yake yamezidi kuwa bora kupitia ligi ya Tanzania. Kwa hiyo sababu ambayo ameitoa mimi kwangu naweza nikasema sababu dhaifu na siwezi kuisikiliza more than 2 times.
Ametukosea adabu sisi kama mashabiki na wapenzi wa ligi yetu na mpira wetu wa Tanzania. Ametukosea adabu.
Yes, of course.
Huo ndio ukweli.
Yeah.
Sead Ramovic ameikosea heshima ligi yetu.
Kaikosea kabisa.
Na ameikosea heshima ligi yetu kwa sababu hii ni ligi bora sana barani Afrika. Ni ligi ambayo inaingiza timu nne. Sio ligi zote barani Afrika zinaingiza timu nne. Tupo Tanzania. Tupo Misri. Tupo Morocco. Tupo Algeria. Halafu tupo na nani? Na South Africa.
Afrika ya Kusini.
Ndio ligi ambazo zinaingiza timu tano, timu nne kwenye mashindano ya CAF.
Yeah. Na ni
Sasa unasemaje ni ligi dhaifu?
ligi tano tu.
Ligi ambayo unasema ligi ambayo haina ushindani.
TV3. TV3. Game on.